Iliyo ndani mwako iangaze. Usijifinye, usijifinye. Kama wewe ni mwimbaji, njoo ambia Alex, mimi tena mimi huwa naimba. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu ambaye kwamba unaweza saidia katika kupanguza kazi, kupanguza kanisa, uoshe vitu kanisani. Mimi Mungu akutie nguvu sana. Msichana afanye kazi nzuri. Sio? Mungu asione mwingine, aone wewe. Na lazima hiyo nyota ifanye nini? Iangaze ndani mwako asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Kaeni ndani mwangu nawe ndani mwenu. Wewe tunachukuliaje Yesu? Yesu ako ndani mwetu. So wakati Yesu ako ndani mwetu, lazima tufanane watu ambao Yesu ako ndani mwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The unique radiance he has destined you to emit into the world. Na maanisha nini? Ule mwangaza ambao Mungu ameweka hatima yake wewe ukaweze kuifanya ndani ya ulimwengu huu. Lazima hiyo nyota iangaze. Lazima hiyo nyota iangaze. Mama Eunice, Eunice wako hapa wawili. Naongea kuhusu Eunice Mungina. Karibu sana Nyamusi. Nimekumisi. Ai. Mama Eunice, daktari. I don't know if you remember those years ambazo mlikuwa hapo wewe na Mungina. Tuna them days. Tunakuja na mtumishi hapa, hata saa zingine yeye alikuwa na kwa embassy. Saa zingine anakuja hapa. Mimi nimekaa hapa. Naona mwingine huyu amekuja na Eunice, huyu mdaktari huyu. Wanachukua darasa pale, wanaanza wanapanguza, wanapanguza. Na sasa hiyo mtu wa Mungu amefanya kampeni, unga iko hapa. Operation. Sijui kama Eunice unakumbuka. Operation lete chakula kwa nyumba ya Bwana. That star, hiyo nyota ilienda wapi Mungina? Oh my God, Father, in the mighty name of Jesus, how I pray this morning, how I prophesy this morning that ile nyota iliyokuwa ndani ya Eunice, ndani ya Mungina irudi katika jina la
Yesu Kristo.
Mungina. Hii nyota lazima iangaze Bwana. Too bad, sio? Tuinue mkono juu, tuombee wadada, tuinue mkono juu. Baba, katika omba, tamka kitu. Baba, nyota ambayo ilikuwa ndani ya Eunice na Eunice wa pili, hii nyota ikaweza kurudi katika
Jina la Yesu Kristo.
Your star must shine. Kuna uwezekano wewe ni timu makofi kama Marego. Mpaka mimi imagine. Zinaenda kwa kamati kuangalia operation leta chakula kwa sukari kwa haki ya lai. Hii nyota, hii nyota, hii nyota. Mungu atusaidie. Ai. Sasa nashikilia hapo. Unafanya kazi nzuri. Na kuona, na kuangalia. Yes. Nimemkumbusha mbali. Nimebakisha dakika 5. Si ati nimesahau mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, namaanisha nyota ambayo Mungu ameweka ndani mwako, ile kitu Mungu ameweka ndani mwako, ukaweze kufanya, ukaweze kutumika katika hali ya kufanya kazi yake. Hii nyota lazima iangaze. Namaanisha mtu wa Mungu, wewe uko pale, wewe hata mtoto, na wewe unaweza imba, unaweza dance, unaweza fanya anything. Siongei tu kuhusu Eunice, siongei tu kuhusu Eunice huyu mwingine. Naongea kuhusu sisi. Ile imani ya kwanza, ile huduma ya kwanza uliyokuwa nayo, hiyo ndio nyota ninaongelelea, ya kwamba Yesu akapanda juu ya mlima na makutano